Wanadhani ya si bongolala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wanadhani ya si bongolala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
There's a saying that says, when injustice becomes law and the society feel like there's a conspiracy to oppress it, no one is safe and no property is safe. You see what happened jana to President Ruto kurushiwa kiatu, inafaa ikuwe ni a very alarming thing. When the MP of Kasipul aliget taken out, MPs walikuja waka call it out, and Edwin Sifuna actually told them like kuna gap between the people na the political class, na watu wanafeel ni kama they are being oppressed, so wanafeel the need to take law into their own hands. Na akasema inafaa ikuwe very thoroughly investigated na ikuwe taken seriously, because if some member who is a sitting member of parliament can be taken out like that, na msee wa nduthi ako very courageous na anatoka huko na anaenda, then inafaa kuwa nini very alarming. Huyu member of parliament at kama watu anakuja out kusema he was oppressing his people huko chini, kuna watu wamecome out na evidence, wameshaenda kwa polisi, polisi hakuwa yasaidia. Huyu member of parliament niye bado alikuwa ameambia DCI na polisi that someone is trying to take him out if wanaweza mprotect, but the DCI and the police did nothing. You see, when hao watu wanapitisha hizi laws ama wanakubali society ikuwe like that, very lawless, our MPs hawa realize hiyo lawlessness at some point inaweza wafikia. Watu wanaweza feel so helpless that now watago after those MPs. Na you can tell watu vile huyo MP ali pass on, people were celebrating. Jana vile Ruto alichapwa na hiyo kiatu, people were celebrating. In short, people were celebrating misfortunes za hawa watu. Mtu akicelebrate misfortunes zako na hadi wanasema ati huo msee mwenye ako kwa nduthi anaweza, kwa nini asishuke nduthi aendelee na kazi fulani? And then watu wanaanza kuweka list. Sasa ukiweka list wa mtu wenu unaambiwa kuna list, endeni mpange line huko nyuma. Jana vile president alichapwa na hiyo kiatu, watu walikuwa wanauliza kwa nini hakuwa na mshale, kwa nini hakuwa na mawe? Yani people just wish bad on these politicians. Na watu wakifika hapo, I think politicians wanafaa wa realize hata wao wako part of the society. When the society ikifeel oppressed na itry to take actions into their own hands, itawafikia hadi wao. Waliallow border za Somali zikuwe opened. Now that Al-Shabaab wakiweza ingia huku Kenya wafike Nairobi, and now a mall is targeted, you never know. Your family member could be in that mall during that time, and unaweza lose your child, unaweza lose your mother, unaweza lose your uncle, unaweza lose anyone in your family member simply because mumeallow the society to be like this. Parliament is people, ina represent watu, so wao wanafaa wakuwa wakideal na interest za watu, but it looks like hawana interest za watu. So also begs the question, kwani how easy is it to target a president? You see, kuna time nilikuwa nimewatch a video ya Iko Nini akisema aliingia State House na vitu kwa mfuko na haku freaks, like hakuambiwa atoe kwa mfuko, like kwa mifuko za trousers zake wana check to bag and everything, lakini mifuko they didn't consider. So how is it easy to attack a president? Na president, I take this as like easy outburst. Watu wame, it's like a Pandora box which has been opened that kumbe a president can anaweza rushiwa jiwe, kumbe president anaweza rushiwa mayai. And remember, there is no law in our constitution yenye inasema what would happen to someone who attacks nini a sitting president ama a commander in chief. Like hakuna, itatreatiwa tu just like a normal assault. Haitatreatiwa ti very special because he's a head of state. Itatreatiwa tu just like a normal person. So MPs wanafaa wa take note what Edwin Sifuna said, that watu tena wanaanza kufeel kuna hiyo gap between the political class na the citizens. Wanafaa kuwa very wary of what they did.
Hizo law zenye wanaacha zipite, hizo unaccountability, hawa hold police accountable, hizo they don't care about what happens to Gen Z, hawajali what happens to people. Yani unaona last week kuna watu walikuwa taken out huko Narok juu someone was trying to grab their land. Yani politicians hawakuongea about it, no MP even condemned it. Like hawezi bring such bills ama such accountability kwa parliament. But sasa hii watu wa ODM wamekasirika sana, wanataka kuvuruga. But this is all to say, huu ni mwiba wa kujitakia. A society ikifeel oppressed, they are going to take law into their own hands.
Majamaa, kuna bulanda alafu kuna bulanda bulanda. Mimi nakwambia ni noma, we jua. Sasa we jua weekend ilikuwa imefika. Orizo akamwoniaje apige shughuli zake za nini za tourist, kakuwa ina noma. Si akaamua destination ni wapi? Ni huko area fulani inajulikana kama Migori, kakuwa ina noma. Si kakuwa amefika hiyo area. So kufika hiyo area, akiwa anapita pita hivi akaona kuna area fulani kuna crowd. Akaona hawa just wacha ni wasuke jaribu kuwakatia nione kama wa just wataingia box 2027 ikifika hawa just wafanye nini wanipigie kura. We sasa jua na mbona akiwa pale juu anabanja. We jua kuna mjaste fulani alitoa njumu, we jua alirusha hadi Korezo. Mimi nakwambia ule mjaste alitoa njumu, we jua alirushia Orezo. Mimi nakwambia sasa ndio bulanda bulanda. Mimi nakwambia hiyo sasa ni bulanda bulanda, ni noma. Mimi nakwambia wajaste hata kama mmechoka, sio design. Juju mimi nakwambia ni bulanda. Mimi nakwambia ni bulanda. Sasa hiyo area mimi nakwambia wajaste wanataka kuonua wo watatoa huyo mjaste. Mimi nawaambia hiyo area ni bulanda.
Sehemu hii tulisema kwanza tupunguze gharama ya.
Hii issue iko na a lot of emotions, valid emotions. Kuna watu wanasema huyu jamaa angerushia president kiatu. Kuna watu wana celebrate. Actually 90% of Kenyans wana celebrate. Mimi kile naweza sema, huyu jamaa alichukua kiatu akarushia president. Huyu mtu anajua president analindwa. Msijaribu kukuja kutulecture hapa kusema ati sijui huyu mtu atauliwa, sijui nini nini, sijui anaibisha the presidency. Huyu mtu anajua. This is a adult. Anajua consequences za vitu alifanya. Na niko sure hakutumwa. Just like 90% of Kenyans vile wamechoka na hii serikali, ndio jamaa amechoka na hii serikali. So mnaweza tu lecture mseme oh, sijui amediminish, sijui the presidency, sijui amefanya nini, but president anafaa kuorder watu wakuwa abducted? Hapana. President anafaa kufanya healthcare ifanye? Yes. Amefanya? No. President akipromise watu mayouth watapata kazi, anafaa kupeana kazi? Yes. Amepeana? No. Kenyans wako na right ya kukasirika? Yes. Wamekasirika? Yes. Sana wamekasirika. That's why unaona vitu kama hizi zinafanyika, kwa sababu president zile promises zenye alimake. Do whatever you promise Kenyans you'll do. Stop abducting Kenyans. Stop killing Kenyans. Mama mboga, watu wa bodaboda, fanya maisha yao ikue rahisi vile ulisema. You said you had a solution. Do you have? Hauna. So watu wamekasirika, na vile watu walikasirika, ulionesha you can kill them. So people don't fear being killed anymore. Watu waogopi, watu waogopi. And it's a bad thing, and I don't advocate something like that, kwa sababu presidency ni mtu wa maana, amechaguliwa na watu, yes, but anafaa afanyie Wakenya kazi. And what business does Ruto have kushinda amezunguka Kenya mzima juu ya gari akiambia watu zile miradi zenye amefanya? If you construct a road, there's no business for you to come and tell people ati wa hii area umetengeneza barabara. People will see the project zenye unafanya. Hizo ni physical things. Mashule ni physical things. Every project that the government will do to Kenyans, they will notice. Sikuwa naona Kibaki akizunguka akisema nimejenga, nimetenga, nimefanya. Just work.
That was a sign that you need to sit kwa State House yako, fanyia watu kazi. Hiyo mambo za kulaunch hizo vitu wachia MPs na watu wengine wa launch. You just work. Eh? You can't keep the government, you can't keep the country in a campaign mood for 5 years. Then you expect people to relax. Wewe mwenyewe ndio umeonyesha ni siasa. They are just reciprocating. Wewe unafanya siasa, wakina Gachagua ndio wanafanya siasa, so we are just in a campaign mood. Hakuna mtu hata anajua whatever Ruto is doing, no one cares. No one even knows kama unajenga manyumba ama ujengi ama unaleta fertilizer ama uleti. Everything that you are doing unashinda tu ukiongea. Umerushiwa kiatu. President Ruto, kaa State House, just work. Hii ni sign, tulia, watu hata wakumiss. Kaa chini, implement things, listen to what Kenyans are saying, listen to their cries, try and fix the healthcare system, the education system. Jaribu kuwekea watu pesa kwa mfuko, for heaven's sake, ama utarushiwa kiatu, utarushiwa, and at the end of the day ni kama utaua tu sasa kila mtu, cause hivi it will not stop.
Watu wa Migori County, hoye! Hey! Yaani umefanya tu nasikia kimcheko, mamcheko, kimcheko kingi sana. Yeah! Ala, la, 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 la. Mmestopisha tu reggae mara once. Pap! Mkakata stima, mkakata microphone, na hiyo reggae ikasimama tu once, boom. Na tusisikie. Tusisikie eti sijui huko sijui nani ameshikashikwa huko. Kiatu mtu alikuwa anatupa anywhere. Mbona ililand kwako wewe? We jiulize na mambo zako na Mungu wako, mbona kiatu ilikosa kwenda mahali yote ikakuja kwako? Sawa eh? Watu wa Maragoli, si Maragoli, Migori. Sasa ni mnasalimiwa na Mkenya mwenzenu mwenye anasikia tu micheko kimcheko. Yeah! Hey!
Hey, William.
Sikizeni watu wa Kuria.
Ongea haraka tunakusikiza.
Nyinyi ni wakulima wa maana sana sehemu hii.
Wacha uongo bwana.
Tulisema kwanza tupunguze gharama ya tulisema kwanza tupunguze gharama ya
Wakamwacha akiwa paralyzed. Amevunjavunjwa miguu, shingo na spinal cord.
Usiseme salale hapa bwana, wewe just ask my shoes.
Ask my shoes.
Correct, aulize nini?
Uliza kiatu.
Hapana, hiyo hapana.
Sasa hapana, na ni shoes ndio imekugonga. Sisi hapa Migori hatutaki uongo. Hata Unya alishagongwanga huku.
Sema.
No. Hapana.
William, umejua umegongwa na kiatu, ndio pia wewe uvue hiyo kiatu chako cha uongo.
Hapana. Sio mimi. I will not agree.
Heri Ruto amekutana na kiatu eh? Mwenzetu tu hapa hivi nini hii mochari ya hapa City Mochari amekutana na risasi na alalamiki. Ruto ako na bahati. Kiatu tu We sympathize and move on. Ule mwenye amepatana na risasi hata aongei, amenyamaza tu roho safi.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Na vitu zina happen hii country ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani?
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, where them a fight we, fight we, fight we. You like we, chewing a bone, a bite it, bite it.
Trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them. That one.